Kwa kila kiongozi wa kuchaguliwa na kwa viongozi sisi wa kuteuliwa. Wabunge wanatutaka tufanye kazi zaidi kumsaidia Mheshimiwa Rais na Waheshimiwa mawaziri, kila mmoja wetu katika eneo lake ameweza kutoa majibu ya hatua ambazo tumechukua. Mheshimiwa Spika, naomba niwathibitishie waheshimiwa wabunge, kama waziri ninayehusika na masuala ya utawala, serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan iko imara sana leo kuliko jana. Mheshimiwa Spika, hata leo tukisema tunakwenda kwenye chaguzi zetu hizo za kesho, tutashinda kwa kishindo kweli kweli. Katika maeneo mengi ambapo tumepita, Mheshimiwa Spika, kazi kubwa imefanyika. Lakini lazima nikiri, Mheshimiwa Spika, kamati ya Bunge, kamati ya kudumu ya Bunge ya Laki imefanya kazi kubwa na kazi nzuri sana. Mheshimiwa CAG amefanya kazi kubwa na kazi nzuri sana. Mheshimiwa Spika, tumekuwa na maushirikiano ya karibu sana sisi Wizara ya TAMISEMI, na lazima nikiri kwamba mtu wa kwanza kuzungumza naye baada ya uteuzi wangu, Mheshimiwa Spika, tukiachana na wengine, ni mwenyekiti wa kamati ya Laki. Na lazima tukiri, Mheshimiwa Spika, taarifa hizi zinatusaidia kuboresha utendaji wa mamlaka ya serikali za mitaa. Na Mheshimiwa Spika, ili tuweze kufanya vizuri, lugha ya kila mmoja wetu kwenda kuwajibika, hakuna lugha nyingine, ni kwenda kufanya kazi tu, hakuna lugha nyingine. Na Mheshimiwa Spika, umewasikia kila Mheshimiwa Waziri akisimama hapa anazungumza ni namna gani tumewajibika, tumeenda kufanya kazi katika maeneo yetu. Hakuna lugha nyepesi. Wasaidizi wetu, na mimi nimekwishawaambia hata wasaidizi wangu, manaibu mawaziri, huu ni wakati wa kazi. Kama tunataka kupata ushindi wa kishindo miezi 10 ijayo katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ni lazima tufanye kazi hasa kwa kuzisoma taarifa hizi vizuri na kwenda kuzitendea haki kama ambavyo tumeshauriwa na mwenyekiti wa kamati pamoja na taarifa ya Mheshimiwa CAG. Mheshimiwa Spika, sisi TAMISEMI hatuna muhari. Hatuna muhari hata kidogo. Tunachukua hatua kama ambavyo Mheshimiwa mawaziri wengine wamekuwa wakifanya, na sisi tunachukua hatua. Mheshimiwa Spika, yamezungumzwa hapa taarifa ya utendaji usioridhisha kwenye baadhi ya halmashauri. Tunachukua hatua, Mheshimiwa Spika. Tunachukua kweli kweli, na leo nitaendelea kuchukua hatua. Mheshimiwa Spika, naomba nikuthibitishie utekelezaji wa taarifa hizi tumeendelea kutekeleza kwa kiwango cha hali ya juu, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Spika, tumechukua hatua. Hata wakati fulani nilipokuwa nikiwaona waheshimiwa wabunge fulani wakizungumza hapa, pengine wamesahau kama nimechukua hatua juzi tu katika maeneo yao. Mheshimiwa Kuchauka alizungumza, Mheshimiwa mbunge wa Kigoma kule ndugu yangu amezungumza, lakini kwa Kuchauka anafahamu hatua nilizochukua juzi tu, takriban kama mwezi mmoja uliopita. Tumewasimamisha kazi watumishi ambao walishiriki kwenye ubadhirifu wa fedha, lakini sio kuwasimamisha tu.
Taarifa.
Si kuwasimamisha tu, Mheshimiwa Spika.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Mchengerwa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kuchauka.
Nilichozungumza hapa nataka nimpe taarifa mzungumzaji, anazungumza vizuri sana. Na mimi kwenye mchango wangu nilisema tatizo liko TAMISEMI. Katika hao wa saba aliowapunguza yeye juzi alipokuja, mimi nilishapeleka taarifa zao miaka miwili iliyopita. TAMISEMI wanalindana.
Sasa hiyo taarifa, waheshimiwa wabunge, ukisema TAMISEMI wanalindana, Mheshimiwa Mchengerwa yumo ama hayumo? Ama maana yeye anakuambia hapa kwamba kachukua hatua na wewe unakubali kwamba kachukua hatua, lakini unachojaribu kusema ni kwamba nini hatua zimechelewa. Sasa ukitumia sema walikuwa, labda sema walikuwa wanalindana, ili ndo tujue hizi hatua zilizochukuliwa.
Walikuwa wanalindana, ndio maana nikasema miaka miwili iliyopita nilishawaripoti kwamba kuna watumishi fulani na fulani wanatuharibia halmashauri.
Asante sana. Sasa ukisema wanalindana maana yake ni sasa wakati hatua zimechukuliwa.
Hakuna kitu kilichoendelea mpaka alipokuja yeye. Kwa hiyo tunaambia serikali kwa ujumla wanalindana.
Sawa. Sasa mheshimiwa, ukitumia lugha hiyo tena tutarudi kwenye kanuni zetu hapa. Ukisema walikuwa, maana yake unakiri anachosema waziri kwamba kachukua hatua. Ukisema wanalindana, maana yake ni sasa na hawajafanya chochote. Wewe unataka kipi kati ya hicho?
Nyuma walikuwa wanalindana.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Waziri, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, wakati tunachukua hatua kule Liwale, nilichukua hatua mbele yake, yeye akiwa pale pale. Na si kwa sababu mimi na yeye tulikuwa tumezungumza, yeye ni shahidi, lakini kwa sababu ya vyanzo tulivyonavyo ndani ya ofisi ya Rais nilichukua hatua.
Mheshimiwa Spika, tumechukua hatua kwa wakurugenzi wa halmashauri kwa kuwasimamisha kazi na kutengua uteuzi wao na wengine kufikishwa mahakamani. Tumechukua hatua kwa waliokuwa wakurugenzi wa halmashauri ya majiji, jiji la Mbeya, Mwanza, Dar es Salaam na Arusha, na wengine wako ndani. Mheshimiwa Spika, tumechukua hatua katika manispaa za Singida, Iringa, Mtwara na Sumbawanga, na hata aliyekuwa mkurugenzi wa Sumbawanga akahamishiwa kwengine, tumemrejesha ili akajibu kesi iliyoko mahakamani. Kwa hiyo zile taarifa kwamba kuna watu wanahamishwa wanapelekwa sehemu nyingine, katika kipindi hiki chini ya serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mtumishi yoyote popote alipo, awe amehamishwa au amestaafu, atakayeshiriki kwenye ubadhirifu wa fedha za umma, hatutasita kumchukulia hatua popote alipo. Na huo ndio ujumbe ambao tumeutuma katika maeneo ambapo tumekwisha chukua hatua. Mheshimiwa Spika, lakini pia tumechukua hatua katika halmashauri mbalimbali kule Monduli, Muheza, Korogwe, Masasi, Kilosa, Uvinza, Buhigwe, Busega, Sengerema, Buchosa na Mvomero. Mheshimiwa Spika, hivi tunapozungumza wataalamu wangu wako uwandani wanaendelea kufanya uchunguzi kwa taarifa ambazo tumeendelea kuzipokea kutoka TAMISEMI, kutoka kwa watoa taarifa mbalimbali. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe taarifa kwamba TAMISEMI inaendelea na uchunguzi katika halmashauri za wilaya ya Kibaha ambayo imezungumzwa kwenye taarifa halaki.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Tunaendelea na uchunguzi kule Kigoma, tunaendelea na uchunguzi Uvinza, tunaendelea na uchunguzi Ileje pamoja na Ifakara. Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Mchengerwa. Kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ole Sendeka.
Mheshimiwa Spika, Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba Mheshimiwa Mchengerwa amefuata nyayo za waziri mkuu wetu wa sasa Kassim Majaliwa Majaliwa katika kushughulikia mafisadi. Natamani kama watu wote wangeungana na mawaziri wako wengi tu waliochukua hatua kwa kwenda kwa kasi hii ya muda mfupi uliokata TAMISEMI, tuna matumaini makubwa sana na hakika waziri mkuu amempata msaidizi katika eneo hilo.
Mheshimiwa Mchengerwa, naipokea taarifa hiyo.
Mheshimiwa Spika, nimepokea taarifa ya ndugu yangu, ya rafiki yangu. Mheshimiwa Spika, tunaendelea kuchukua hatua hata kwa wakuu wa idara. Naomba nitoe taarifa kwamba wakuu wa idara ya vitengo vya ununuzi na ugavi 23 tumekwisha waondoa. Waweka hazina 16 tumekwisha waondoa. Wakuu wa idara ya utawala na rasilimali watu 6 na wakaguzi wa ndani wawili waliondolewa nafasi zao. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, waganga wakuu 10 wa mikoa wameondolewa nafasi zao. Waganga wa wilaya 46, Mheshimiwa Spika, wameondolewa nafasi zao. Na mwingine tumemuondoa hivi karibuni kule Mbogwe, tumemuondoa hivi karibuni. Kwa hiyo hatua serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inachukua hatua madhubuti. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, umezungumzwa kuhusu,
Dakika moja, malizia Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, ninaomba nikiri, serikali ya awamu ya sita inafanya kazi kubwa sana sana sana, na ni lazima panapotokea mafanikio makubwa ni lazima credit tumpe Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na kazi nzuri anayoifanya kwenye maeneo yetu. Hatutaki tumpe tabu Mheshimiwa Rais 2024 2025. Na ili tuweze kufanikiwa tusimpe tabu, ni lazima tufanye kazi kwa bidii. Hakuna lugha nyingine. Hakuna lugha nyingine. Wale wote ambao wametajwa kwenye ripoti, Mheshimiwa Spika, naomba niseme maneno yafuatayo. Ole wake kiongozi yoyote mzembe na mbadhirifu. Ole wake kiongozi yoyote mzembe kwenye wizara yangu na asiye na nidhamu nitakayemkuta huko, na wabadhirifu, nataka niwaambie siku zao zinahesabika.
Mheshimiwa Spika,
Ndio.
Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Waziri, malizia mchango wako.
naomba nimalizie kwa kumwelekeza Katibu Mkuu TAMISEMI kuchukua hatua dhidi ya mkurugenzi wa Igunga aliyekuwa mkurugenzi kule Kigoma, ndugu Asumani Francis Msabila, kumsimamisha kazi mara moja kwa sababu ya ushiriki wake wa fedha za mifumo akishirikiana na watendaji katika wa mifumo walioko TAMISEMI wawili waliotajwa katika taarifa ya ripoti. Katibu mkuu awasimamishe kazi mara moja. Na taarifa hizi za ripoti ya laki pamoja na EACAG ni wake up call kwa kila mmoja wetu kuwajibika kwenye eneo lake. Mheshimiwa Spika, tutahakikisha tunawatendea haki wa Tanzania.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.